Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi na kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu utawale, unitumie Mungu wa mbinguni, maana mimi ni chombo. Ukaondoe kila roho iliyo kinyume kwa ajili ya neno. Katika jina la Yesu, shetani na kazi yake ashindwe. Katika jina la Yesu, vita ya shetani ishindwe. Naomba Mungu mwenye nguvu utawale, unitumie, maana mimi ni chombo. Katika jina la Yesu, uonekane kwa kipindi hiki cha neno, waliyefungwa wapata kufunguliwa kupitia kwa hili neno la leo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutapata neno la leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura yake 41. Genesis chapter number 41 verse 1 kuendelea. Nitasoma, inasema: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono waliopanda kutoka mtoni, wakachirisa majani. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama na karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisa hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamuka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Na tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekuzwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baadhi yao. Kisa hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamuka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita. Akapeleka watu kuwaita. Akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanywesaji akamwambia Farao. 9. Basi mkuu wa wanywesaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia kifungoni nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa wakozaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwibrania, mtumishi mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi na nikarudishwa katika kazi yangu, na yeye alitudukiwa. Tufuke hiyo mpaka 23. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amekuonyesha Farao utakaoyafanya hivi karibu.
Wala ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amekuonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe la halitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baada, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara ya pili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amuweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi. Tena akaweka wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na kuwakusanya chakula chote cha miaka hii njema ijayo, wakaiweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakailinde kuwa chakula katika miji hiyo. Chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakaokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibiwe kwa ajili ya njaa. Neno hilo likawa njema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatwaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akafua pete yake muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamuvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkuki wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti hivyo, wakapigeni makoti hivyo, akamuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Sevitabania, akamwonyesha Asenati binti Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka zunguka kila mji, akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka 7 ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenati binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia Yusufu, akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase.
Maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamuita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa usasi katika nchi ya mateso yangu. Miaka ile 7 ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri. Ikaanza kuja miaka 7 ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, pali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimulilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakayowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote. Pia Yusufu akasifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaacha Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu hii imekuwa ndefu na mimi nimeisoma yote nikaruka kidogo ili we mtu wa Mungu uliyeokoka upate kuifahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema vyema hapa vile Farao mfalme wa Misri aliota ndoto. Na hii ndoto Biblia imesema aliita waganga, aliita wenye hekima, aliita wale watu wote walio na usomi huo wa hekima ili wamwambie maana yake. Maana aliona ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Lakini Biblia imesema wale waliokonda wakawala wale walionona 7, na ile masuke pia ilikuwa imekauka. Na ndio maana wale wengine aliposema ndoto hii ilirudi mara ya pili kumuonyesha kuna hatari kubwa, kuna mambo mabaya yanayokuja. Kwa hivyo Farao akaambiwa ajiandae. Bwana asifiwe. Farao mwenyewe akaambiwa ajiandae katika ile ndoto. Ndio maana ilirudi mara ya pili, na Biblia imesema ya kwamba aliita waganga, aliita wenye hekima, lakini walishindwa tafsiri yake ile ndoto. Ndipo mmoja wa wafungwa wale waliofungwa waliokuwa wakitumika chini ya Farao kamwambia, akamkumbusha, we Farao, nakumbuka makosa yangu uliponitia gerezani kule, kulikuwa na kijana Muibrania ambaye ni mkuu wa askari. Tulipoota ndoto sisi wawili hatukuweza kuielewa, lakini vile tulimwambia aliweza kuitafsiri. Na hapa usike neno hilo wewe unayemwamini Mungu, maana huyu anazungumziwa aenda kutolewa acha kutafsiri ndoto. Huyu Yusufu aliwekelewa makosa akafungwa, lakini sasa imesemekana acha kusimama mbele ya Farao mfalme wa Misri atafsiri ndoto. Ni kwa sababu waganga wameshindwa, wenye hekima wameshindwa, lakini kunaye mfungwa, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, itabidi afunguliwe acha kutafsiri ndoto. Maandiko imesema alipokuja kusimama mbele ya Farao alikuwa na miaka 30. Aliposimama mbele ya Farao akajibu ndoto ya Farao na akamwambia, ndoto ya Farao ngawaje inaonyesha ng'ombe 7 nono, ng'ombe 7 ziliokonda na yale masuke, lakini ndoto yote ni moja. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akamwambia Farao ndoto ni moja. Ni Mungu anakuonyesha Farao ufanye jambo la haraka, maana hii miaka 7 kutakuwa na kuvuna sana, kutakuwa na nafaka sana, kutakuwa na chakula sana, lakini kunaye miaka 7 inakuja nyuma, kutakuwa na njaa nzito. Kwa hivyo Farao anaambiwa na Mungu ajiandae, aweke nafaka ili njaa itakapokuja akute aliweka akiba. Bwana asifiwe. Farao akauliza, tutapata wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Mungu ndani yake? Farao akauliza, tutapata wapi hapa Misri mtu aliye na roho ya Mungu ndani yake, mwenye hekima, mwerevu, mwenye kujua tafsiri kama Yusufu?
Alipatikana? Alipatikana? Hakupatikana, alikosekana kwa wale waliokuwa pale. Kwa hivyo Biblia imesema yeye mwenyewe huyu Farao akamwambia Yusufu, sasa ni wewe. Alisahau ya kwamba kifungo haijaisha. Alisahau ya kwamba huyu ni mfungwa. Lakini akatoa pete yake ya dhahabu akampea. Akatoa ingine akawekewa shingoni. Na ikasemekana sasa avalishwe mavazi na apande gari ya mfalme, gari namba 2. Kwa hivyo ni kuonyesha yule kijana wa miaka 30 ndiye anafuata Farao Misri yote. Ni kama deputy president. Bwana asifiwe. Aliyekuwa mfungwa. Kwa hivyo baraka haiishi kupata mtu mwenye amekaa. Ukisoma Biblia kutoka mwanzo vizuri, sehemu hii itakuonyesha vile alikuwa mtu mwaminifu, vile aliwekelewa makosa, vile alifungwa bure, na yeye mwenyewe hata kuonekana kwa jela mahali alifungwa, tena akafanywa mkubwa, kaambiwa wewe ndio utasimamia hawa askari wote na wafungwa wote walio mahali hapa. Yeye kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu, alikuwa mtu wa kibali. Kula alipoenda alifanikiwa. Ndio naona hata hapa, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, hata katika tafsiri ya ndoto. Ndoto nyingi huja ili kuonye wewe, ili kueleze yale yaliyo mbele, na upate mtafsiri akueleze maana yake. Hivyo Biblia imesema akawekwa mkuu, na wale wote watumishi walio chini ya Farao wakakubali na yale majibu. Basi ikasemekana Yusufu ndiye atasimamia mambo yote ya kusanya chakula katika nchi ya Misri. Biblia imesema vyakula vikawa vingi, ikawa chakula ikisaa sana. Yeye akaweka akazunguka Misri yote, ghala zote zikajaa mpaka wakawacha kuhesabu. Sasa wakanyamaza, wanaweka tu, hakuna hesabu, maana ghala zote zimejaa. Mtu wa baraka ni mtu wa baraka. Kama Mungu ako na wewe, ako na wewe. Hata shetani afanye nini, Mungu akisema amesema. Because our Father is the final say. Bwana asifiwe. Yeye aliposema ya kwamba hata kama umefungwa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wale wamefungwa na waganga. Tumeelezwa hapa vizuri. Waganga si walishindwa? Waganga si walishindwa? Hebu niulizie mwenzako hapo, zamani ulitembelea watu waganga wakakupea dawa. Mwambie si saa hii, si saa hii umeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mambo ya zamani tu. Si ni kweli? Muulize, ulipewa dawa huko? Bwana asifiwe. Lakini tunaamini ulitubu, si maneno iliisha. Ama mnaonaje? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama waganga walishindwa enzi ile, hawakuweza kutafsiri, watashinda nani leo? Yule aliyemwamini Kristo? Hakuna. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye akasanya chakula kabisa, miaka 7 ya kusiba ikaisha, ikaanza ile miaka ya njaa. Misri yote, watu wote wa Misri, Biblia imesema wakamwendea Farao mfalme wa Misri, wakamwambia kwamba njaa imekuwa nzito. Walisahau ya kwamba Yusufu ndiye aliyepewa mamlaka. Kwa hivyo Farao akawaambia, nenda kwa Yusufu. Msike neno hilo sana. Farao akaamua akasema, kutoka hapa nenda kwa Yusufu. Ile neno atawaambia mfanye hivi. Bwana asifiwe. Unajua huyu ni mfungwa, hii kijana ni mfungwa, lakini ile kifungo ilisahaulika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Misri yote mwenye anataka chakula aende kwake. Ndugu zake waliyemuuza zamani ya kufe waenda kwake. Maana Biblia imesema nchi zote njaa iliingia. Sasa ikabidi kila mtu anayehitaji chakula iko Misri peke yake. Watu waenda pale kununua. Kwa hivyo ndugu zake wale waliyemuuza pia nao wakafunga safari kutoka nchi yao kuingia Misri. Ule waliyemuuza akufie mbali, ule waliyemuuza ateseke, ule waliyemuuza asaulike na aende kabisa. Yeye ndio mtu mkubwa mahali pale. Kuna sehemu nyingine hapo mbele, unajua kama Mungu amekuinua kidogo, Biblia imesema Alipozaa wana wawili, alisema Mungu amenikumbuka katika mateso yangu. Bwana asifiwe. Alisema Mungu amenikumbuka katika nchi ya mateso. Kwa sababu gani anasema Yusufu amemkumbuka Mungu? Kwa sababu alikuwa katika gereza, alikuwa anatumikia kifungo, lakini Mungu alikuwa anarahisisha kila kifungo, kila mahali alipoenda. Huyu Yusufu alikuwa mtu wa baraka, maana neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana apewe sifa. Biblia imesema ya kwamba mahali pale akaita wale watoto majina na akasema ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amenikumbuka, amenipa neema, ameniinua, amenipa uzao kwa nchi isiyo yangu, hakika nimemuona Mungu. Kwa hivyo akashukuru yale matendo makubwa Mungu aliyeyatenda, na watu wote wakaenda kwake ili aweze kufungua zile ghala awauzie neema ya Mungu, kwa sababu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambao unafanya kazi leo, yule ambaye unafanya biashara leo, akiba yako iko wapi? Usingojee ili Bwana anene na wewe vile alivyonena na Farao mfalme wa Misri. Mtu yoyote ambaye amejaliwa neema na Mungu, unafanya biashara, unafanya kazi, inastahili uweke akiba, kwa maana yule mtu aliyeokolewa na Kristo ni mwenye hekima na busara. Ndio maana huyu Yusufu alimwambia yule mfalme wa Misri Farao kwamba tafuta mtu mwenye akili, tafuta mtu mwenye akili, mwenye anaweza jua kuweka chakula ili nchi ya Misri isije kaharibika kwa sababu ya njaa. Leo inafaa yule aliyekubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake awe na maono ya mbele. Kama ni biashara anafanya ama ni kazi anafanya, aweka akiba ili njaa ikija isiharibu nyumba yake. Bwana asifiwe. Njaa ikija, majaribu ya kicha yasiharibu nyumba yake. Hata mtoto akipita mtihani, kwa sababu alikuwa alijipanga mapema, hawezi kuhangaika sana. Akiba hii kidogo kidogo, kama vile walifanya kule Misri, iliwasaidia wao, kwa sababu Mungu aliwaonyesha mbele na wakatii. Neno hapa ni moja. Wengi wanaweza onywa hata leo, waambiwe tubu hivi na hivi na hivi. Ni Roho wa Mungu anasema, na ni faida yako kama utatii. Utakapotubu Mungu atakurehemu, Mungu atakushika mkono, Mungu atakutangulia kila mahali uendapo. Utakapotii sauti ya Mungu hautalia baadaye. Ona Wamisri wameambiwa kuna njaa kubwa inakuja, wao wakakubali kutii. Farao ni mfalme, lakini akajua hii ndoto vile ilirudi mara ya pili na ametafsiriwa, na akakubali akapokea. Yeye akatii na akaona hakuna mwingine mwenye hekima kama Yusufu, hakuna mwingine mwenye akili kama yule kijana Yusufu. Yeye mwenyewe akasema na asimamie ile chakula katika Misri yote. Na ndio naona nchi zote, maeneo yote yalienda Misri. Wewe uangalie vyema. Unaweza pata umefanya kazi miaka mingi. Popote pale wewe ulipo umefanya kazi miaka mingi, lakini akiba hakuna. Hakuna kitu yoyote umefanya. Ili ile kazi itakaposimama leo, utakuja usimame na wewe useme, Mungu, kwa ile miaka aliyenibariki kazi nayo, hiki na kile ndio nilifanya, nilisomeza watoto, niliweka akiba, nilijenga nyumba, nilifanya hii na ile. Utasema nini? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiona kuna roho nyingine na kuambia vile hii pesa imeingia leo, kama wewe ni mtu wa mwezi, unasema kama vile imeingia leo, unakula yote. Alafu unasema mwisho wa mwezi tutaonana, ama advance tena inakuja. Bwana asifiwe. Na ujue hiyo miaka isimami, miaka itaenda. Kuna wewe pia utaendelea kuzeeka. Utafika mahali ni kama unazunguka kwa hiyo kazi. Na kama ulirogwa, Biblia imesema hapa wale waganga walishindwa. Kama iko mganga aliyefunga pesa yako usunguke, kama kuna mrogi aliyefunga pesa yako usunguke, uwe katika kifungo, kama vile Biblia inasema huyu Yusufu aliyekuwa katika kifungo, lakini Mungu aliponena ilibidi afunguliwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama pesa yako iko kwa kifungo na muamini Kristo, Hiyo tutaomba leo ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama ni magonjwa walikufunga, uwe katika kifungo, pesa ikionekana urali, unaumwa mwili mzima. Ukienda ukitibiwa kidogo, pesa ikiisha unapona. Unapona na una pesa, unaonaje? Utakula nini? Hiyo ni pepo inazunguka ikuhangaisha. Na Biblia inasema Yesu alikuja kuokoa, kuponya, kufukuza mapepo, kufungua wafungwa kama vile Yusufu alipofunguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika Roho wa Mungu ninaona wenye imani wakifunguliwa na maisha haya ikibadilika. Bwana asifiwe. Si kawaida uone uko na kazi, uone uko na biashara nzuri na pesa inaingia na una chochote. Bwana asifiwe. Mungu anapenda wale watu wako na mpango, wale watu wanajua nikipata hii pesa, akiba ni gani, ya kulipa hii nyumba ni gani, ya kufanya hii na hii ni gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wale waganga walishindwa, we uliokoka, we umejawa neema ya Mungu, utashindwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu ambaye ameokoka, Mungu amempa neema, Mungu amempa hekima ya kuona mbali kwa uwezo wa Mungu. Kwa maana bila Roho Mtakatifu huwezi ona mbali, lakini sasa katika Roho, kwa ajili ya Roho Mtakatifu mimi naweza ona mbali, na vile vile wewe unaweza ona mbali. Na shetani ni mjanja, uwanga anafunga wengi. Sasa ile umekaribia retire, sasa ile umekaribia vitu yako imeisha, ndio plani nyingi zinatokea. Hata sasa ile umefutwa kazi, hauna chochote. Unaona unatoa free cup, unaanza kuandika Mungu akinibariki na kazi. Hata unakuwa sasa wewe unaanza kuchora. Ghorofa mrefu hapa kutakuwa na kona. Na zamani ulipoambiwa hata hukutaka kusikiliza. Lakini sasa akili yote inarudi na sasa hiyo unajua huna kitu, hata tikiti, hata fare ya kwenda mahali kidogo hauna, akili yote inarudi. Ni wangapi wanaamini tutaomba hiyo kiambasi itoke saa hii mapema? Kiambasi ya shetani itoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Akili nyingi huja saa zile mtu amefutwa kazi. Marafiki wote wamezima simu, kwa maana wengine aliyekuwa nao ni wale walimfuata kwa sababu ako na pesa, naweza wanunulia lunch, soda na kitu kidogo. Lakini sasa ni wateja, maana yake ulifutwa juzi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaje? Uamuzi ni wa busara. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani anaweza kukutegea hiyo mtego, aone ya kwamba sasa ufike mahali uanze kusema Mungu kumbe aliniwacha. Mungu haja kuacha. Hapa Biblia imesema ya kwamba hata Farao aliambiwa kwa ndoto na akasika. Na wewe umetabiriwa, umeombewa, umefundishwa, nyimbo zimeimbwa, unaonaje? Umesika hii mambo ama bado? Bwana asifiwe. Umesika ama bado? Unajua saa zile sasa unaona hauna kazi, ndio unafikiria nikipata kazi nyingine nitafanya hii, nitafanya hii. Hata unaongea kwa njia, ona unafanya sasa nitafanya hii. Watu wanashindwa, kichwa ya hii mtu siku hizi iliharibika. Nitafanya hii, mpaka wanakuuliza habari, wala wanakujua habari, uko salama. Bwana asifiwe. Lakini zamani uchunge sana wakati Mungu amekuinua, pesa isileta kiburi kwako. Bwana asifiwe. Maana ile kiburi itakususa. Lakini mwenye kunyenyekea na mwenye kuwa na heshima, Mungu atamuinua. Bwana apewe sifa. Na ukiona umeokoka lakini bado njaa na shida hizi kidogo kidogo zinasumbua, hiyo ni madhabahu na lazima tuyalaani na kuyakemea kabisa katika jina la Yesu, yavunjike ili uinuliwe na wewe umtukuze Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona maandiko yamesema Yusufu alipoinuliwa, hata yeye alishukuru, hata yeye alikumbuka mateso yake na akasema, namshukuru Mungu amenikumbuka katika nchi ya mateso. Kwa njia hizi nilikuja kuteseka, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso yale unaona leo, magonjwa yale unaona leo, ile vita unaona leo kazini, hizo ilizi unaona hapa kwa kazi, hizo hata wanakutishia wanakuambia wanaenda kwa mganga. Mwambie mganga alishindwa zamani na wewe umemwamini Kristo. Bwana asifiwe.
Usiogope hata awe mganga mwenyewe. Wacha huyo wa kubeba dawa. Sasa kama waganga walishindwa na mwenye amepewa dawa na mganga, si ni kama mawimbi tu. Hakuna kitu hapo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kama umeamini ili neno, yule Mungu aliyemuinua huyu ndugu Yusufu hajabadilika. Hajabadilika hata kidogo. Kwa wale wanaomwamini na kumngojea, wataona siku njema, watainuliwa mahali wanaenda, na huyu Mungu atawatangulia ili atende mema mbele yao na shetani aipike katika jina la Yesu. Na wale wanaosumbuliwa na mambo kidogo kidogo, neno hili limesema vizuri. Hekima ile Yusufu alipewa na Mungu ilifanya kazi. Mganga aliyekufunga, mganga aliyekufunga, mchawi aliyekufunga, dawa hiyo ya irisi iliyokufunga usiendelee mbele. Tutaomba kutoka hapa. Haijalishi iko wapi. Bwana asifiwe. Haijalishi hiyo dawa iko wapi, iyeyuke kwa nguvu za Mungu, ichomeke kwa nguvu za Mungu, iishe katika jina la Yesu, na Yesu atawale kwa hiyo biashara na kazi ya mikono. Bwana asifiwe. Hata kama waliweka dawa ndio kuandaa msikae kwa amani, waganga walishindwa na hata sasa wameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndoa sasa itakaa na amani, maana shetani ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yule aliyeokolewa na Kristo, yule aliye na tumaini, hapasi kuwa na masaka. Bwana apewe sifa. Haijalishi ni kifungo gani iliyo mbele yako, haijalishi ni gani. Tunaona neno ni moja. Hata Yusufu akamwambia Farao, ndoto hii ni moja. Na hata wewe uliamini neno hili ni moja. Bwana asifiwe. Neno ni moja kwamba utafunguliwa. Hivyo tu, iko rahisi hivyo. Neno ni moja kwamba utafunguliwa. Haijalishi ni kifungo gani, lakini Bwana anasema atakufungua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe unaona hilo jambo ni ngumu. Walipomuuza huyu Yusufu, walirudi wakafurahi. Wakasema tumekausa, kaenda kakufie mbali. Amekwisha. Hawakujua mahali wataenda kukutana, watamuinamia. Hawakujua hiyo. Kwa hivyo mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya mwanadamu. Wala waliyekulaani ukufe, wala waliyekuusa, wala waliyekuwekea madawa usikanyage nyumbani, wala waliyesema ukufie mbali, watakukuta kwa ofisi kubwa mpaka watauliza ni wewe. Bwana asifiwe. Wakikuja, Biblia inasema Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake na akalia machozi kwa sababu ya furaha, akasema, ule ndugu yenu mliyemuuza ndio huyu Yusufu. Hawakuamini. Unajua mtu akibarikiwa, si mnaelewa, hata nywele ina change, uso ina change, hata kuongea ina change. Hana mambo mengi, ni mdosi. Bwana asifiwe. Hana mambo mengi sababu mdosi sio mtu wa mambo mengi. Na pia Biblia imesema nguo zake hazikuwa za mtumba. Bwana asifiwe. Si kama mnanielewa hapo. Si mimi nasema, ni Biblia. Bwana asifiwe. Alipewa nguo ya mtumba afae. Alipewa kitani safi, nguo ya bei. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Ukitaka Mungu akuinue, muonyeshe unataka kuinuliwa. Muonyeshe plan. Biblia imesema Yusufu alipotafsiri, Farao akafunguka macho haraka akasema miaka 7 ni ya chakula, miaka 7 ni ya njaa. Wapi mtu mwenye akili? Mara moja. Wapi mtu mwenye akili ili apange watu hii miaka 7 chakula iwekwe tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona Mungu anataka kukuinua, hata wewe anza kufikiria mambo makubwa. Nitapata wapi ploti ninunue nikae, nisikuje kuteseka baadaye kama vile watoto wangu ama mimi mwenyewe niliteseka nyuma, sitaki pia mimi watoto wangu wakuje kuteseka. Bwana asifiwe. Unaanza kuwa na maono mapya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kuona mbele katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu anapenda watu wenye akili.
Mungu anapenda watu wa kuona mbali. Mungu anapenda unapookoka, anapenda mtu mwenye ako na plan kwamba nitapata hiki, nitafanya kile, ili usije ukafika mahali ukampa shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ukipata uko na msahara kubwa na hauna chochote, hiyo sasa shetani amekutembelea na lazima nimwamuru leo akuajilie katika jina la Yesu Kristo, ili mipango yako ifunguliwe vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua kuna duka zingine hata hapa town huwezi ingia kama pengine hii wakati wa vumbi kiatu yako iko na watakuangalia, hata hakuna mtu atakuja karibu na wewe. Wanaona huyu ni kwa kupita pita tu. Lakini ukienda hata kama nguo si ya bei sana, umevaa vizuri, kitokea pale kwa mlango, utasikia unaitwa madam. Hello madam. Welcome. Lakini ukienda hivi hivi, hata watakaa huko kwa kiti tu wanakutazama, ni mkora pengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapita hapo unajaribu kuuliza kitu. Hata huko kuna kiatu ile kwa 45. Kiatu tu mpea moja. Unaenda unajaribu kujipima. Lakini unajua saa hiyo huna kitu. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Hata kwa ploti unaweza enda unajaribu kujua bei ni gani. Si ati unajisumbua sana, ni vizuri kutaka kujua hii bei ni gani. Unarudi unaweka bidii, kazi unayo, biashara unayo, ni ya nini? Bwana asifiwe. Ni ya nini? Ati huwezi kula vizuri, utakula vizuri kidogo na utaweka kidogo, lazima ubalance. Huyo ni mtu aliyeokoka, sio mtu wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wale wako katika jamii, Bwana asifiwe. Mungu hapendi mtu mwenye amekaa chini. Mungu anataka akisaa kuokoa amekufungua. Hata wale wana wa Israeli walipoomba ile kiambazi ilianguka. Farao alipopewa ujumbe alitii. Bwana asifiwe. Alitii na akaanza kutafuta ni nani atanipa mwelekeo nijue maana ya hii ndoto, maana imekuja kwangu mara ya pili. Bwana apewe sifa. Kama mama anafanya kazi, baba mwenyewe nyumba anafanya kazi, lazima wakae chini wawe na mpango kwamba tutafanya nini watoto wetu wasije wakateseka. Kama hawafanyi hivyo, kuna shetani inazunguka hapo, na tutaomba hapa hiyo shetani irudi mahali ilitoka, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna haja mtakaa baadaye mtaanza kusema unajua mimi nimefanya kazi miaka 10, mpaka tunahesabu 1, mnaonaje, mpaka tunachoka miaka 10 na huna kitu. Bwana apewe sifa. Hapo ni shetani ametembea sana, lakini yule aliyeokolewa na Kristo anajua hii kidogo nitaweka, kwa sababu pale mbele kutakuja njaa. Pale mbele Mungu anajua aliyekuumba, aliyetuumba sisi, kwamba pale mbele kutakuja njaa, kutakuja mahitaji. Na miaka hii nyingine, huko kwa biashara, huko kwa kazi, ukiulizwa ulifanya nini, wewe utasema nini? Maana Mungu anataka watu wa mpango mzuri. Hapa waliweka chakula na wakauzia watu wengi. Inastahili hata wewe uweke vizuri, hata miaka yako ikaribia ya retire. Ukiwa umesikia umechoka sasa, hata si lazima ufike huko kwa retire. Nasema sasa naweza enda kupumzika kwa sababu umejipanga vizuri. Tupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Na ukiona mnapanga hayo mambo kwa nyumba muelewani, usiwache hiyo ndoa, ujue shetani anatembea. Tutakemea hiyo roho inayoleta vita kwa hiyo ndoa, ili amani ya Yesu idumu mahali pale. Maana shetani vile vile hapendi watu wa mpango. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu hawana plani yoyote, shetani hana haja nao, ni wake, aliwamalizia kitambo. Wanastahili kuombewa ili wafunguliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mipango yako yote iliyofungwa lazima ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaona hapa, tumesoma maandiko na nyinyi vizuri. Hili neno limesema Yusufu alipopewa yale madaraka, Biblia imesema akaita watu, akatembea tembea, akapanga, wewe ukuwe waziri, wewe usimamie mahali fulani, wewe ufanye hili na lile, ili kwamba yeye mwenyewe ni mkubwa, aletewe ripoti.
Aletewe ripoti vile ghala zinaendelea, vile chakula inaweza kusanywa mahali pale iwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani ni mjanja, atakusunguza akusunguze, hauna chochote, mwishowe akumalize. Lakini yule ambaye anaamini neno hili la leo, tutaomba ile kifungo iko mbele yake kama ile ilikuwa kwa Yusufu. Mungu alimtoa kwa jela akamfanya mtu mkubwa Misri. Na wewe vile vile Mungu akuinue kwa sababu umeamini. Na ile kifungo Mungu aiondoe mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha Misri wakati njaa iliingia hawakuisikia, walienda kupanga laini. Walienda kupanga laini. Unaweza enda kuvuna mahali hukupanda. Bwana asifiwe. Unaweza enda kuvuna mahali hukupanda. Sasa wao walipanda, wakavuna, wakaweka miaka 7, njaa ikaingia, miaka ile 7 nyingine vile waliambiwa. Na hao wakati kipindi hiyo ilichofika ni kufungua store. Ni kufungua store ili chakula kitoke. Niulizie mwenzako, umeweka nini? Muulize tena. Muulize tena kwa sauti, umeweka kitu yoyote? Kama hujaweka uanze kuanzia leo. Mwambie Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna kipindi utafika peke yako kwa nyumba unalia unasema, haki waroi walinimaliza. Hii miaka yote nimefanya kazi mpaka nimefutwa na sina kitu. Hapa saa nyingine si warogi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Biblia imesema mtu mwenye akili, mtu mwenye kuona kule mbele kwamba baada ya hii nitafanya nini. Bwana asifiwe. Baada ya hii nitafanya nini? Hata wale wanafunzi wenye kusoma, si lazima kila mtu awe rafiki yako. Lazima uone ni nani anayependa masomo, nikae na yeye tutiane moyo, maana tunataka kupita mtihani na kusoma na kwenda kiwango kingine. Yule anayesema mambo ya baba yake na mama yake, jinsi walivyo na mali nyumbani, lazima ajue hiyo ni ya baba, hiyo ni ya mama yake, itakuwaje? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata yeye lazima awe mtu wa akili. Mzazi amelipa karo, yeye vile vile aweke bidii shuleni ili Mungu aonekane, kwa sababu yeye ni Mungu. Vile alionekana Misri, vile alionekana huko kwa Farao, ni kwa vile Farao ni mfalme na alitii ile sauti ya utafsiri ya unabii ilipotoka kwa Yusufu, akajua hii ni sauti ya Mungu. Farao akauliza, tutapata wapi mtu mwenye akili na aliye na roho ya Mungu ndani yake? Aliye na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sio roho chafu, sio roho mtaka kitu, aliye na roho wa Mungu ndani yake, ili atuongoze kwa hii mambo ikuwe sawa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni nani ameona kama amepata kitu, kama amebarikiwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii neno haijapita bure, imekupata, si ndio? Sasa mimi nangojea mabadiliko. Amen. Nangojea nini? Mabadiliko. Uliza mwenzako, iko hilo unaficha mwenzako asijue, yuko nyumbani. Hapa sijui kwa nini sauti yenu imerudi chini. Si mmesikia hiyo sauti iko chini kidogo? Bwana asifiwe. Muulize kwa sauti, kuna hilo umeficha nyumbani, yani watu wengine wasijue, kama hata mzee ama mama. Bwana asifiwe. Yeye hakufichwa, nayo hiyo nitaileta habari yake baadaye. Kila siri iliyofichwa itafichuliwa, asema Bwana. Haleluya. Kila siri iliyofichwa. Unajua maisha ni wewe utatengeneza. Mungu amekupa akili, amekupa mwelekeo, amekupa biashara, amekupa kazi. Kama una, tutaomba Mungu afungue njia, lakini na wewe uende ujiwekee ile akiba. Hata miaka, kuna miaka mingine utakuwa wewe huwezi kutoka, huwezi kuingia. Hata Musa akasema, mimi nimekuwa mzee, siwezi ingia, siwezi toka. Isaka akasema, miaka yangu ya utumishi nimekuwa mzee, siwezi ingia, siwezi kutoka. Sasa miaka imekataa. Kipindi hicho kama hukuweka chochote, Mama ama mzee, unaonaje? Si utakufa na njaa? Bwana asifiwe. Sasa ungali na nguvu saa hii, ujiwekee akiba. Siku njaa inapokuja ni kufungua tu na kukumbuka kuna akaunti fulani niliweka mahali, na hiyo ilikuwa ni ya kusevu kidogo kidogo kidogo. Sasa ninaweza kuenda kuona balance ni ngapi, nianza kutoa kidogo kidogo, nisikufe kwa njaa. Nitoe kidogo kidogo, nilipie mtoto, kwa sababu hiyo ilikuwa part of your saving. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukipata ukikula yote, unangoja mwisho wa mwezi unakula yote. Hiyo ni kukosa mwelekeo, na Mungu hapendi hivyo. Kama Farao aliuliza, wapi mtu mwenye hekima? Akaita waganga wote wale wako na certificate za kuwanga watu, wakashindwa. Akakasirika na wao mpaka mmoja akasema, iko kijana kwa gereza anaweza hii kazi. Bwana asifiwe. Akaja akatafsiri kijana wa 30 years, maana neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kitu imenifurahisha, Farao akatii na akasema, hata akauliza, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Si mtu wa fitina. Mtu wa fitina atabomoa watu, atafanya watu walie bure. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuanzia leo Mungu akufungue, Mungu akutangulie, Mungu akuongoze, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe akili nzuri. Mahali unaenda uwe mtu wa mipango, waambie Mungu nitangulie. Siku zangu ninapoishi sasa ningali na nguvu. Wacha niwaambie wapendwa, kuna mgonjwa anaweza gonjeka akufe kwa sababu amekosa pesa kidogo, pengine angeenda kuonea daktari lakini hana pesa, maana hata hakuna wa kumsaidia. Lakini yule aliyeweka pesa yake kidogo, shida ikija atajisaidia, hata kama anangojea msaada, msaada itakuja, lakini haitakuwa kama ile yako umeweka mwenyewe. Biblia imesema kule Misri kulijawa chakula tele. Kwa nini ilijaa na hata nafasi ikakosa? Walitii sauti ya Mungu. Mungu alipoona wametii alifurahi, na wameweka mtu wake aliye na roho wa Mungu ndani yake, mwenye huruma, mwenye upendo, mwenye busara, mwenye kutii, mwenye kusikia Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Lakini wengine ukiwaonya, ukimwambia badilika, njia ni hii, hata anaweza enda aseme na wachana hata na hiyo kanisa, ni mkaidi, hataki kutii, na naweza enda ingine. Mimi sasa huwa nashangaa, hiyo ingine ni ya Shetani ama ni ya Mungu? Bwana asifiwe. Maana mtu mwenye kutii anaposikia sauti ya Mungu ni kama Farao alipoonywa mara ya pili. Biblia imesema yeye akasema, wapi mtu ambaye atanitafsiria ndoto hii niweze kuielewa maana yake? Na yeye alipopata na akatafsiriwa na akatii, akampa mamlaka, akasema yeye ndiyo atasimamia mambo ya kuweka chakula katika nchi yote ya Misri, na mambo ikawa sawa. Wewe uliokoka kwa nyumba yako umeweka akiba ama haujaweka kitu? Unangoja inaingia inaisha saa hiyo, unangoja tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaona ni vyema kuanzia leo waanze kuwa na hii mpango kama hii? Mungu awasaidie. Bwana asifiwe. Hata hauta regret, kwa sababu kitu yako ile umepangia, na ujue wakati umeanza hiyo mipango, shetani naye akarali katafuruga hiyo mpango, ilianza kuharibika. Kama ni chama umesema niweke huko kwa chama ni safe, baadaye nitaitoa niipeleke kwa account, shetani anaweza leta kisirani kwa ile chama ndiyo ifurugike, kwa sababu wewe shetani anafunga njia zako. Lakini yule aliye na Mungu, yule ameamini, nataka tuombe mambo haya ili Mungu aonekane, hii kifungo iishe. Na kama wewe sio mtu wa kutii, ambia Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Ili ukionywa ukubali, useme Bwana anasema ni vyema nibadilike mimi nisije nikapotea. Maana ukiona Mungu anakuonya, kitu ya kwanza ujue Mungu anakupenda. Bwana apewe sifa. Unapoona Mungu anakuja kukuonya na kuambia njia yako si sawa, inafaa urekebishe, ujue hapo Mungu anakuonya. Na akiendelea kukuonya ukikataa, atakukataa hata yeye.
Bwana apewe sifa. Lakini mtu mwenye kutii ndiyo Mungu anataka. Njia zifunguke, neema ya Mungu itawale kwa wale wanaotii na kusikia sauti ya Bwana. Maandiko imesema njaa ilipoingia, ghala zote zilifunguliwa, wakafurahia kwa maana walitii. Bwana asifiwe. Ni wangapi wametii neno niwaombe? Bwana asifiwe. Kwamba utatoka hapa mahali unaona umekosea, mwambie Bwana, nimeona dhambi na makosa yangu, nimekubali kutii Mungu, nisamehe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine wanaonanga hiyo jambo ni ngumu tu kumwambia Mungu nimeona, nisamehe. Anaona ni ngumu. Bwana asifiwe. Na uone hawa haijatajwa mambo ya dhambi, waliambiwa tu direct, njaa inakuja, muwe na mpango. Bwana asifiwe. Na wao wakatii mara moja. Na Yusufu, Farao akamwambia, hatuna mtu kama wewe hapa aliye na roho ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo maana yake ni nini? Unapofunguliwa, unapojazwa roho, unapata ufunuo. Sasa unaweza kuona mbali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tusimame tuombe ili Yesu atawale. Ndio unaona ukitaka kuomba, Shetani anafanya mwili na kuwa mzito, unaona wacha nilale, nitaomba baadaye. Na wengine analala kwa kitanda, anaanza kuambia Mungu kama amefunika blanketi. Ati unaona Mungu leo nimechoka sana anaomba hata ajue alisema amina, hata ajue aliomba namna gani, anakuta ni asubuhi. Wewe utakuta na shetani hapa na atakuamusha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka. Neno lako limesema Baba, katika jina la Yesu ulionekana nchi ya Misri, na ulipomuonya Farao alitii sauti yako. Mungu mwenye neema na mwenye huruma, vile ulimtumia Yusufu ukamtoa kwa gereza mahali alikuwa amefungwa. Baba Mungu wa Israeli mwenye uwezo, neema na mamlaka, yoyote mwenye ameamini neno hili anapitia kifungo ya pombe, anapitia kifungo ya ufukara, anapitia kifungo ya njaa, anapitia kifungo ya magonjwa, na amekuamini Mungu. Amepitia kifungo, alifungwa hajawahi pata kazi nzuri. Mungu onekana kwa ajili wewe ni mwema, kama vile ulifungulia Yusufu akawa mtu mkubwa kule Misri. Mungu mwenye neema na mwenye huruma, yule amechagua kukuamini, yule ametii na amesikia neno hili leo na amekuamini, Mungu wa mbinguni msaidie. Mungu wa mbinguni uachilie neema yako ije juu yake, msaidie baba yangu mahali popote anateseka. Biblia imesema Yusufu akasema, umemkumbuka katika nchi ya mateso yake, umembariki na mke na watoto Baba, ukamuinua nchi ya Misri mahali alikuwa katika kifungo. Yule yoyote ambaye ameamini anapitia kifungo Baba ya ufukara na magonjwa na mateso, umuondolee hiyo kifungo katika jina la Yesu. Kwa njia zake Mungu Baba umuondolee. Wengine Baba sikupenda kwao, walifungwa ili wafanye kazi ya uganga, wengine walifungwa wafanya kazi ya uchawi, wengine walifungwa wafanya kazi ya devil gospel. Hizo roho kwa wale wameamini sikose mamlaka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nimelaani hizo nguvu za giza, nimelaani hizo roho za uchawi, nimelaani hiyo kifungo ya shetani, nimelaani hiyo madhabahu, nimelaani giza Baba, nimelaani mateso katika jina la Yesu. Nimelaani nguvu za giza, nimelaani roho ya uchawi Baba, nimelaani nguvu za waganga katika jina la Yesu. Neno lako limesema Baba, waganga wote walishindwa katika ile enzi, yoyote amefungwa na mganga. Nimelaani hiyo nguvu ya waganga, nimelaani hiyo madawa yao, nimelaani hiyo vifungo vyao katika jina la Yesu. Usambaratishe Baba kazi yote ya shetani, hiyo madawa ya waganga Baba, naomba iyeyuke, naomba ichomeke, naomba iangamie hiyo madawa katika jina la Yesu. Waachilie nguvu zako. Yoyote amefungwa Baba na hiyo madawa ya waganga, nimeyalaani yaishe nguvu, ili waliyefungwa wafunguliwe, waliyefungwa wafunguliwe, waliyefungwa na waganga wafunguliwe, waliyefungwa wafunguliwe, kama vile Yusufu alifunguliwa. Ufungue watu wako Baba, kila kifungo kwa watu wako, kila kifungo kwa watu wako, iwe ni kifungo ya ulevi, iwe ni kifungo ya usharati, iwe ni kifungo ya umasikini, iwe ni kifungo Baba ya ufukara, iwe ni kifungo ya njaa. Wewe ndio una ufunguo, vile ulifungua kule Misri, naomba ufungue kila mmoja Baba, utamalaki na utawale Uonekane Mungu wa Yakobo. Wale waliofungwa kwa ajili ya ndoa, ukaondoe kifungo mbele yao, ukaondoe kifungo mbele yao. Na wale waliofungwa pala gotorobosikaradaya, wale waliofungwa na kifungo ya kuota ndoto mbaya, wale waliofungwa na kifungo ya ufukara na umasikini Baba, wale waliofungwa na kifungo ili wasikae kwa amani, kila kifungo inayotesa watu wako usuke na kuiondoa, usuke na kuiondoa, usuke na kuiondoa, usuke na kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Ribabagantarabosika Yesu ribai. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine. Ulipomtuma Yusufu kule Misri, alikuwa wa baraka Baba. Naomba wale wameamini neno hili, kuanzia leo mahali wanaenda Baba, kwa biashara wao wa baraka, kwa kazi ya mikono wao wa baraka Baba, kwa ndoa wao wa baraka Baba, kwa kazi yako wao wa baraka Baba, kazi ya kanisa wao wa baraka Baba, na mahali wamefungwa na nguvu za giza, tumekataa hizo nguvu za giza. Ribai ganta sasa kaira tena control. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Kataa nguvu za giza. Kataa nguvu za uchawi. Kataa nguvu za waganga. Kataa madawa ya waganga. Kataa roho ya umasikini. Kataa roho ya umasikini. Kataa roho ya magonjwa. Neema ya Mungu iwasukie. Kataa vita kati yenu. Yesu naomba watawale. Ndio Baba, naomba watawale. Mungu wa Yakobo watawale. Kifungo uondolee. Vita shetani uondolee. Ribabagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Ratene control Jerusalem. Parai ganta saitare kai control radi. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala kwa sababu unaweza. Kataa hiyo kifungo mara saba. Ribai ganta saitare kai. Kila kifungo ya shetani. Ori bagantara bosika rabora. Mungu wa Yakobo tawala. Yoyote ambaye amefungwa, ondoa kifungo mbele yake. Ondoa kifungo yoyote mbele yake. Katika jina la Yesu. Ondoa hiyo kifungo. Kifungo ya magonjwa. Ndio, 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 rabai. Kifungo ya magonjwa. Kifungo ya mateso. Kifungo ya masikini. Kifungo ya vita Baba. Naomba uondoe Mungu. Naomba uondoe Mungu. Naomba uondoe vita Baba. Togori bagantara bosaya. Uondoe kifungo kwa kazi ya mikono. Uondoe kifungo kwa watu wako. Riba bagantara bosika radora dai. Jesus ribai. Hizo nguvu za giza nimezikataa. Mbele za kila mmoja. Kataa hizo nguvu za giza. Kwa nguvu katika jina la Yesu. Ribai ganda sasa kai. Karago torobosika Yesu ribai. Nguvu za giza mbele ya watu wako Baba ondoa. Katika jina la Yesu ribai control. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Ribai ratini, ribai control. Ribai Jerusalem, ribai ganda sasa kai. Roho Mtakatifu ribai. Tawala uondoe hiyo giza. Tawala uondoe hiyo giza. Tawala uondoe hiyo mateso. Tawala uondoe hiyo vita. Tawala uondoe hiyo vifungo katika jina la Yesu. Waliofungwa sasa wafunguliwe, wawe huru, tena huru kweli kweli. Na wale walienda nchi za ng'ambo, popote pale walipo, kama wako Saudia, wengine wanateseka Baba, unyoshe mkono wako kule, uwainue Mungu, uonekane kwa nchi hizo zote, kila pembe zote za ulimwengu. Wale watu wako nchi za nje Baba, uwainue, uondoe mateso mbele yao, uwainue kwa kiwango kingine. Kila kifungo shetani uondolee. Mahali wamefungwa wafunguliwe, maana waganga walishindwa, wachawi wote walishindwa, vita ya shetani imeshindwa. Uwachalie neema na baraka. Bariki kila mmoja aingie hapa toka hapa Baba, auone wema na mkono wako, kwa sababu unaweza. Togore bagantara bosaya. Na kushukuru Mungu kwa sababu unaweza. Firauni ulijibu wa Misri na sisi utujibu. Yoyote amefungwa afunguliwe, aone neema na baraka. Kuanzia leo kila mahali anaenda, namwombea Mungu wa Yakobo umkutanishe na baraka zako. Tenda mema kwa sababu yeye ni mwema. Santa rabosika radai ninge Yesu ribagantarabosaya. Utukuzwe Mungu, uinuliwe milele. Walioteswa na matatizo na mateso ya magonjwa wainuliwe, wapone, utukufu kurudie. Jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe. Hilo neno lifungue wote waliofungwa, utukufu kurudie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Alichukuliwa na Roho wa Mungu, alipitishwa kati ya mabonde, nalo limejaa mifupa mikavu. Alichukuliwa na Roho wa Mungu, alipitishwa kati ya mabonde, nalo limejaa mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Waongozwa na Roho wa Mungu, Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wachungaji wale wa Mungu, waongozwa na Roho wa Mungu, Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu.
Mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale.
Tutakutana ng'ambo pale. Kitambo bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo bado tutakutana ng'ambo pale. Ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo, ikawa ya kuputika, wakaogopa wakamwomba Mungu wao. Lakini Bwana alituma upepo, ikawa ya kuputika, wakaogopa wakamwomba Mungu wao. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana.
Waambie wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwebrania. Kimbia tarasi, kimbia tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia tarasi, kimbia tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia tarasi, kimbia tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia tarasi, kimbia tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia tarasi, kimbia tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia tarasi, kimbia tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni kipindi cha Sunday School. Naomba kumkaribisha Sylvia.
Kwa majina ni Sylvia na niko na shairi. Naishika yangu kalamu nilivyofunzwa shuleni, alinifunza mwalimu kuishika kwa makini.
My name is Ian Mbonge and I have a memory verse. Memory come from the book of Psalms chapter 37 verse 3. It says, "Trust in the Lord and be safe, live in the land and do good." Thank you and welcome.
My name is Leon and I have a memory verse. Proverbs chapter 4 verse 3 and 4. It says, when I was my parents' only child, when I was only a little boy, my parents' only child, my father will teach me. He will say, remember what I say and never forget it. Do as I say and you will live. Thank you and welcome.
Chunga imani yako, dalili zaonyesha Yesu yu karibu kuja. Ni nyakati za mwisho, chunga imani yako, dalili zaonyesha Yesu yu karibu kuja. Dada, ndugu, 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 wakati ni sasa, rejea kwa Yesu. Dada, ndugu, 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 wakati ni sasa, rejea kwa Yesu. Amani na upendo hakuna duniani. Maagizo ya Mungu wengi wamepuuza. Amani na upendo hakuna duniani. Maagizo ya Mungu wengi wamepuuza. Dada, ndugu, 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 wakati ni sasa,